Robert Lisa, na nikiongelea kuhusu mahusiano kati ya Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto, hakika ni kwamba yale malumbano kati ya William Ruto na Uhuru Kenyatta hakuna yeyote yule anayejua, kwa sababu tunaposikiza katika runinga utakuta kama majuzi unakuta ya kwamba Tuju alijitokeza akasema ya kwamba biashara ya kumi sijui kumi ile iliisha kwa sababu wao tayari walilipana pesa huko juu. Sasa ikifika katika malumbano yao, mimi kama Mkenya ninajua nitampigia nani kura, kwa sababu ninaangalia track record yake vile alivyofanya kazi.
Na wale ambao wanaamini kwamba kuna deni ambalo pengine Rais Uhuru Kenyatta anafaa kumlipa naibu wake William Ruto, 10 unavyosema, zile ahadi walizotoa wakati wakiwa ndani ya serikali ya Jubilee.
Yes. Ukweli ni kwamba ile biashara ya kumi tu ndio tumejua juzi kwamba ile biashara ya kumi iliisha, kwa sababu inasemekana ya kwamba makamu wa rais walipozungumza katika faragha yao wao wenyewe alilipwa pesa. Kwa hivyo hana deni la kutaja kumi tena kumi nini, hiyo biashara hakuna. Lakini tunapoangalia katika malumbano yao tunajua ya kwamba wao wenyewe wanajua wanalumbania nini, sisi raia hatuwezi jua.
Asante. Je, pengine wadhani pengine uhusiano huo unaweza kushawishi matokeo ya uchaguzi wa mwaka huu 2022 ikizingatiwa kwamba ni siku 7 pekee uchaguzi kuweza kufanywa humu nchini?
Well, naona kabla kidogo sasa.
Kianza kwa majina tafadhali.
Well, kwa majina naitwa John Tsuma, ambao pia nawania eneo bunge la eneo ward ya Tononoka, pale mgombea huru. Na ile kitu ambayo tuangalia sana ni kwamba kama wanaweza tone down haya malumbano sahihi ambao tuenda kwa upande siku za kura, itakuwa vizuri sana. Maana kuna watu ambao wanawasikiza, na rais akitoka pale akijibizana na deputy wake ambao walikuwa wote pamoja, inakuwa haikui vizuri sana. Maana sasa watu wanaenda kwa kura, misisimuko ndio inazidi kupanda sasa, na mara nyingine hatungelipenda kwamba vita vianze kutokezea kwa sababu ya yale malumbano yao ambayo yanatokezea. Kwa hivyo tungetaka wa tone down hizi temperatures kidogo, ili Wakenya wameamua tayari. Wakenya tayari washaamua. Ni kwamba sasa kidogo waki tone down, wasi raise hizi temperatures za Wakenya.
Haya, ukianza kwa majina, Rais Kenyatta amejitolea wazi kumkampenia mgombea wa urais katika muungano wa Azimio One Kenya Raila Odinga. Je, pengine wahisi vipi Ruto ama naibu wake William Ruto ameweza kupokea vipi hatua hiyo yake ya bosi wake Uhuru Kenyatta?
Kwa majina naitwa Fadhili Ramadhan, mkazi wa Mombasa wa maeneo ya Majengo. Na katika maoni yangu nimeona vile Rais Uhuru Kenyatta anamkampenia Bwana Raila Amolo Odinga si vibaya, manake yeye ni kama Mkenya wengine na ameamua kwamba mali anaelekeza kura yake ama kusapota wake ni mtu fulani. Na nikirudi kwa malumbano ya Bwana Uhuru Kenyatta na naibu wake Ruto, Samoei Ruto, naona katika sisi wa Kenya hatuoni picha mzuri kwa sababu ni mtu na bosi wake, na nafikiri kila wakati mtu bosi ni mtu ambaye yuko juu, mtu ambaye anakuwa ni mdogo wake anafaa mpatie heshima ule bosi wake, ili Wakenya wapate taswira nzuri kulingana na yale maongezi wanaongea. Wasituoneshe picha ambayo kwamba sisi kama Wakenya tujue kuna malumbano kati yao. Hata kama kuna malumbano wangelificha mambo kama hayo, wasianike mbele ya watu, kwa sababu sisi Wakenya tunataka faida na tunataka kujenga nchi yetu kwa pamoja tupate kusonga mbele. Kwa hivyo si kuona kama ni picha nzuri Bwana Ruto kusema vibaya kuhusu bosi wake ambaye ni rais wetu wa Jamhuri wa Kenya.
Mwaka 2013, 2017 vigogo hawa Rais Uhuru na Ruto waliweza kutembea Kenya nzima wakiwaomba wakazi, wa Kenya kuwapiga kura. Na hivi sasa uchaguzi wa mwaka huu tayari tofauti zilianza miaka michache iliyopita. Kama Mkenya hasa wa kawaida, ni nini pengine wadhani iliweza kusababisha malumbano kati ya viongozi hawa wawili?
Kwa majina naitwa Zablon Akuma, ni mkereketo wa siasa. Mimi nataka niseme hivi. Nafikiri wenzangu vile wamesema, mimi maoni yangu kama Mkenya ambaye mpiga kura ni kwamba sisi wa Kenya hatuwezi jua, sababu ni viongozi wa ngazi za juu na ni watu ambao wamefanya kazi pamoja kutoka 2013, 2017 tumeona akivaa shati, koti nyeupe, shati na shati ambazo zinafanana na tai. Sasa mimi kile kitu ambao nilikuwa naomba ni kwamba sababu sisi wa Kenya hatuwezi jua kiini aswa Sababu ni viongozi ambao wamekaa kwa serikali, wamekuwa na siri kubwa, na sasa hii tumeona ya kwamba wanaleta cheche za maneno hadharani, ambapo sisi tunajua kwamba hii hasira ndio ilifikisha hii nchi 207. Hii hasira ambayo tunaiona sasa hii ndio ilipeleka hii nchi mahali ilifika 207. So mimi kile kitu ambao naomba hawa viongozi
Lakini ni amani, kila Mkenya anataka ni amani.
ni amani. Kile kitu naomba hawa viongozi ni kwamba ni viongozi ambao wana usemi katika nchi yetu ya Kenya, ni viongozi ambao wakiongea neno linashikwa na wafuasi wao. Ile kitu naomba ni kwamba hao viongozi wakisimama katika mikutano ya hadhara waone, wachuche ile maneno ambayo wanaongea kwa raia, sababu hii ni wakati mbaya na ni wakati ambao tunaingia uchaguzi ambao unaweza leta uchafuzi katika nchi yetu ya Kenya.
Nakupa sekunde 30, kauli yako ni ipi?
Okay, mwanzo kabisa my name is Jared Omeno. Yeah, hii siasa ukiangalia hao vigogo wawili mambo ambao wanapigania si ya kawaida, maana ukiangalia siasa ni mchezo mchafu sana. Sisi ambacho tunaomba ni amani, Wakenya tushirikiane. Najua sisi kiongozi wetu ni yule Raila Amolo Odinga, na huyo ndo kiongozi tutampigia na maendeleo, mambo na matusi sisi hatutaki.
Sawa. Asante. Mtazamaji, ni baadhi ya kauli ya wakazi hapa Mombasa, na kwa hakika umekuwa na mseto wa hisia kutokana na uhusiano wake Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto, viongozi hao kwa sasa wakitofautiana kuhusu uchaguzi wa mwaka huu wa Agosti 9 mwaka 2022, na kwa hakika wengi wana matarajio kwamba huenda kutakuweko na amani wakati wa uchaguzi huu licha ya tofauti kati ya viongozi hao wawili. Mtazamaji, tutazidi kupakulia mengi kutokana na maamuzi ya mwaka 2022 kutoka hapa Mombasa na hata kaunti zingine za pwani ya Kenya. Kwa sasa ni mimi wako Kevin Mutai nikiwa nampiga picha mwenzangu hapa Karim Rajan kutoka Mombasa.